Mpendwa, ninakusalimu na salamu za upendo wa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hujambo? Bwana asifiwe sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima, neema ya Bwana imekutosha na Yesu anakupenda. Ninakupenda pia na ninakuombea kwa jina la Yesu. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia nguvu ambayo inapatikana katika majina. Huo ndio ujumbe wetu. Ningependa tukaweze kuangalia leo, tukaweze kuangalia kuhusu majina ambayo tumeitwa na majina ambayo tunaita watoto wetu. Tukaangalie majina yana umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu katika mambo yote unayoyafanya hapa duniani inahitajika ukaweze kuelewa ya kwamba mambo yote ni spiritual. Aidha wewe ni Mkristiano ama wewe ni mtu mwingine wote yule, maisha haya ambayo tunaishi, na sitakosa kukuambia hivyo, maisha ni spiritual. Na kwa hiyo majina ambayo tumepewa sisi, ambapo sasa sisi ni watu wazima, na majina ambayo tunapatia watoto wetu yana umuhimu gani? Yana faida gani? Yana hasara gani katika maisha yao ya baadaye? Mambo hayo ndio ningependa tukaweza kuyaangalia. Nimekuja kuona ya kwamba wakati tulipokuwa tunazaliwa tulikosa, ama wakati sikuzaliwa, wakati tulipokuwa sisi tunakuwa, tulikosa watu wa kutufahamisha mambo haya, kwa sababu kuna mambo mengi sana yamefanyika na maisha yetu ambayo yameharibu maisha yetu. Watu wengine maisha yao yameharibika, na kumbe unapata kuona ya kwamba kama angelijua ni jina lake ambalo linasababisha maisha yake kusambaratika, maisha yake kwenda vibaya, basi lile jina angelishughulikia. Na ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ametupa nafasi kama hii, na ili tukaweze kusoma, tukaweze kuelewa jina sio jina tu, majina yana maana, hasa katika ulimwengu wa rohoni. Majina ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Si jina tu, hapana. Jina lina umuhimu sana katika maisha ya mtoto na hasa katika maisha yako. Hata kama wewe ni mtu mzima, unaweza ukalibadilisha jina lako. Tukiangalia maandiko katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 na mstari wa 5, tunaona Mungu akimbadilisha Ibrahimu jina. Anamwambia sasa hautaitwa Abramu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hautaitwa tena Abramu. Kuanzia saa hii Abramu, jina lako si Abramu. Do you understand? Jina lako kuanzia saa hii si Abramu, jina lako ni Abrahamu. Inamaanisha nini? Baba wa mataifa mengi. Hivyo ndivyo Mungu alimuita Abrahamu, kwa sababu aliona lile jina alilolibeba, lile jina alilopewa kule lilikuwa na kasoro, na pengine lilimsababisha na lilimzuia kufika katika hatima yake ya kufanyika kile Mungu alichokusudia na maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo wacha tusaidiane, wacha tusaidiane tu, wacha tuingie deep kidogo katika majina. Haleluya. Majina yana umuhimu, na usiambiwe na mtu ya kwamba jina halina maana. Jina lina maana kubwa sana. Kwa nini kule nyumbani kwenu na kwetu? Kwa mfano, babu yangu alikufa na baba yangu amezaa mtoto wa kwanza, kwa sababu katika mila yetu huwa tunataja mtoto wa kwanza kama ni wa kijana, tunataja baba. Kwa hivyo atataja baba yake ambaye ni babu yangu. Tunaelewana? Kwa nini mama yake, nyanya yangu sasa, Atamwambia mzee, amwambie baba yangu Mwangi, umenizalia mume wangu, umenizalia mume wangu. Hiyo inakuambia kwamba ni transfer ya spirit ya yule mtu ambaye ni babu yangu, ambaye sasa alikufa, ni roho yake hiyo sasa ambayo imetoka kule ikaja kwa haka kama mtoto kalikozaliwa. Kwa hivyo kutaja watoto majina huwa una transfer spirit ya yule mtu unaileta hapa. Ndio maana yake unaona ya kwamba kama yule mtu alikuwa hakuweka ndoa, huyu mwenye ametajwa kuna nafasi kubwa ndoa yake haitosimama, kwa sababu ni ile roho ambayo imetolewa kule ikaja ikawekwa kwa huyu. So huyu mtu mwenye amezaliwa hapa akaitwa lile jina ni yule mtu ako kule ambaye sasa amerudi tena. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia Biblia, na ni vizuri sana ukaweze kuwa makini sana wakati unapo kana kujiuliza ama na kutaja watoto wako majina, na ukaangalie jina lina maana gani katika ulimwengu wa rohoni. Jina linamaanisha nini? Aidha ni la kwenu. Katika majina ya kibibilia tunaona sasa kama jina Elisha. Elisha inamaanisha kwamba God's my salvation. That's an Hebrew word. Hilo ni jina la Kiebrania. God is my salvation. God's my salvation. Mungu wokovu wangu. Jina la Kiebrania linamaanisha hivyo. Jina la Elisha. Elijah anamaanisha Yahweh is my God. Yahweh ni Mungu wangu. Angalia uzito huo ambao uko katika hilo jina. Ni jina la Kiebrania. Je, katika jina la kwenu la mama yenu kule, hilo jina ambalo umeitwa linamaanisha nini? Kwa sababu tunaposoma Biblia tunaona haya ni majina ya Kiebrania, lakini tuko na ukoo wetu. Sisi si Waebrania. Kuna ukoo ambao tumetoka, kuna clans ambazo tumetoka, kuna zile tribe ambazo tumetoka. Hilo jina kwa hiyo tribe inamaanisha nini? Na katika destiny yako hilo jina linaongea nini? Na katika huduma yako hilo jina linaongea nini? Kwa sababu jina linaongea kuhusu destiny na maisha yako. So hilo jina ambalo umeitwa katika ukoo wa kwenu, katika kabila ya kwenu, tukiona katika Kiebrania, Bwana asifiwe sana. Kama Elisha anamaanisha God my salvation, Mungu ndiye wokovu wangu. Hiki ni Kiebrania. Katika ukoo wa kwenu hilo jina linamaanisha nini? Katika ulimwengu wa rohoni hilo jina linamaanisha nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni mambo ambayo wakati mwingine hatuyatilii maanani sana, lakini ni muhimu sana kujua jina lako linamaanisha nini. Kuna kitabu ambacho tunapenda kukisoma sana, kitabu kile cha Yabesi. Watu wengi sana wanaongeaga mambo ya Yabesi katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 na wa 10. Na tunaona Yabesi akimulilia Mungu ili akaweze kuondokea mipaka ya maumivu, mipaka na maumivu inayohusiana na jina lake, kwa sababu jina lile la Yabesi linamaanisha uchungu.
Bwana asifiwe sana. Na ndio nimetangulia kukuambia hata wewe ingali umekuwa mtu mzima na huenda ni jina lako linasababisha mambo yasifanyike katika maisha yako katika ulimwengu wa rohoni, kwa sababu mambo ndiyo yafanyike katika ulimwengu huu ambao tuko huwa yanaanza katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo usiposhughulikia katika ulimwengu wa kiroho, mambo katika ulimwengu huu wa mwili hayatafanyika. Kama milango imefungika katika ulimwengu huu wa mwilini, basi ujue milango yako imefungika katika ulimwengu wa rohoni, na ni lazima utake kujua na upende ukaweze kuelewa ni nini kinasababisha breakthrough yangu haisongi, ni nini kinasababisha jina langu halipati breakthrough, ili ukaweze kujua kwamba huenda ni jina lako ambalo liko na matatizo. Na kwa hiyo alipojua jina lake lilikuwa na matatizo Yabesi, alianza kulishughulikia na akaenda mbele za Bwana. Akamwambia Mungu, kama uishivyo, nataka sasa ukaniangalie. Jina lake Yabesi linamaanisha maumivu au huzuni. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na inaonekana kwamba ama vile Biblia inavyosema kuhusu huyu kijana ni kwamba mama yake alimpata katika hali ya maumivu. Na mama yake alimpa hili jina kwa sababu ya uchungu alipokuwa anazaliwa. So jina lako linakaa ni kama lebo. Ni kama lebo. Na hiyo lebo inajulikana katika ulimwengu wa rohoni. Unaona haya makampuni makubwa makubwa haya yako na brand. Jina lako ni brand, yako na brand. Samsung, LG, Sony, vitu vyao viko very expensive. Kwa nini? Kwa sababu ya brand, hilo jina. Ukisikia tu ni Sony unajua kama ni Sony iko sawa. Ukisikia ni LG unajua ai, nikinunua LG itanipatia service, the brand. So unanunua kitu very expensive kwa sababu tu ya brand. Unaweza ukaenda ukanunua ya Mchina at the cheapest price na ikaserve the same, lakini unaenda kuchukua kwa sababu ile brand. Mpendwa, jina lako ni brand ambayo itakusaidia wewe kusurvive katika maisha. Na kwa sababu hiyo ni vyema ukaelewe jina lako. Alipojua jina lake linazuia, alienda mbele za Bwana. Kusoma maandiko hayo utasikia. Akaenda mbele za Bwana akaomba Mungu amutenganishe na jina lake. Amutenganishe na jina lake. Mungu akambariki. Alimwambia Bwana, nibariki. Na alikuwa anatafuta kujinasua katika mtego wa hili jina. Jina la Bwana lipewe sifa. Hili jina la maumivu. Yabesi hakutaka maisha yake yafuatane na huzuni ama yafuatane na mambo ambayo yanahusiana na lile jina. Hapana. Aliamini kwamba Mungu angeweza kubadilisha jina lake kwa katika maisha yake yajayo na kubadilisha maana ya jina yake. Tumeona Mungu akibadilisha majina ya watu. Tumeona amebadilisha Abrahamu, Abrahamu akamuita Ibrahimu, amemuita Abrahamu, na akaenda pia akambadilishia tena akamuita Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ujue ya kwamba unapokaa katika jina, ujue ni roho ilitolewa kule ikaletwa hapa. Ni spirit, walifanya transfer ya spirit.
Kwa hivyo kama yule mtu alikuwa ni mlevi, ujue haka katakuwa kalevi, unless Mungu aingilie kati. Tumeona mambo yakifuatana katika jamii. Mjomba wao alikuwa haweki mabibi, huyu naye ameoa, aliitwa lile jina la mjomba, ameoa na hawezi akaweka bibi. Hii sijui nasikiaje, lakini kuna shida kubwa. Bwana asifiwe sana. Okay, wacha tuendelee. Na majina yanaweza kuwa ya kinabii. Jina lako linaweza kuwa ni la kinabii likipatanishwa na mapenzi na makusudi ya Mungu kwa huyo mtoto uliyemzaa, ama hasa katika maisha yako. Tukiangalia katika kisa cha Yesu Kristo Mwokozi wetu, malaika alipokuja kwa Yosefu alikuja akamwambia, nawe utampa jina Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hivyo jina Yesu linamaanisha nini? Jina Yesu, the name of Jesus express his identity and his mission. Linamaanisha nini? Mungu huokoa. The meaning of the word Yesu, Yesu. Ya kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo 1:21 linamaanisha Bwana anaokoa. Vivyo hivyo, kufikiria jina la mtoto kunaweza kuwa njia ya kuzungumza juu ya maisha na kusudi la wakati ujao. Hii mada ni nzuri sana kwanza kwa watu wale ambao wanaendelea kupata watoto. Kwa hivyo ujumbe kama huu unatusaidia tunapotaja watoto majina, tunaangalia maisha yao na makusudi ya Mungu juu ya maisha yao ya baadaye. Sio tu nimezaa ninamuita fulani. Hapana, hilo jina linaleta mazingira yapi katika maisha ya huyu mtoto wangu? Jina la Yesu lilibeba huduma yake, linaelezea mambo ya identity yake. Yeye ni nani? Ni nani aliyekuja duniani? Ni Mwokozi wa dunia yote. Kwa hivyo wewe unapozaa mtoto umeleta nani? Umewahi jiuliza hilo swali? Kwa sababu nimezaa haka ka msichana na haka ka kijana, ni nani amekuja? Ni ile roho ya mlevi? Ni ile roho ya kahaba kule? Ni ile roho nilisikia alikuwa haweki mabwana, haweki mabibi kule? Nitakubaliana kweli na hilo jina? Juzi tulikuwa tunaongea na rafiki yangu juzi tu, na akaniambia ndugu yake amekuwa katika hali ya masumbufu, maisha yake hayasimami, hakai na mabibi, yani hatulii, anakaa katika maisha ya kuhangaika. Lakini siku moja mama yake akiomba, akasikia Roho wa Bwana amemnenea, msiwe mnamuita hili jina, anzeni kumuita hili jina. Na akawaambia watoto wake, ndugu zake, akawaambia, ndugu yenu msiwe mnamuita jina hili, kuanzia saa hii muiteni hilo jina. Sasa huyo ndugu yangu akawa ananiambia walipobadilisha lile jina la kwao, wakaanza kumuita hili jina lingine ambalo mama yao alisikia Roho wa Bwana akimsaidia wamuite, maisha yake yameanza kubadilika. The power in the name. Kwa hivyo jina lina uwezo wa kubadilisha maisha yako na lina nguvu za kuharibu maisha yako. Mtu wa Mungu, hebu angalia jina lako linasema nini tunapoendelea. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri pia kuangalia unapotafuta jina, unatafuta jina ambalo limeshikamana na mpango wa Mungu. Na tunaona ya kwamba wakati mwingine Mungu alibadilisha majina ya watu ili kuonyeshana makusudi yake, kama alivyofanya na Yakobo na kumpa jina la Israeli.
Kumaanisha kwamba anashindana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 32 na verse 28 utaona neno hilo na litakubariki. So kubadilisha jina huku kunawakilisha mabadiliko ya Yakobo na kuzaliwa kwa taifa kupitia yeye. Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu kuna taifa ambalo lilihitajika likazaliwe kutoka kwake, na hangezaa hili taifa akiwa anaitwa Yakobo. Ni lazima kwanza Mungu angembadilisha jina ili hii baraka ya kuzaa kwa taifa ikapatikane, na hapo akamuita Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaitwa Israeli. Kwa nini Mungu anabadilisha watu majina? Kwa nini usipende Mungu akabadilishe jina lako? Unajua, huenda umekaa kama Jabesi, umekaa katika huzuni na uchungu moyoni, kumbe ni jina lako, ni roho ya mtu ulibeba inakusumbua. Na kwa hiyo tukiangalia historia ya Yakobo tunaona ya kwamba majina yanaweza kuashiria mwito au kazi na makusudi ya Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo ni vizuri pia kuangalia jinsi unavyotumia jina. Na ndio tukaona ya kwamba yule mama yao amewaambia sasa acheni kumuita hili jina, kwa sababu lile jina, anapoitwa lile jina, mambo yanazidi kuharibika katika ulimwengu wa rohoni, mambo ile roho inazidi kuwa na nguvu. Kwa hivyo unapomuita mtoto wako ama watoto wako majina, ujue ni kana kwamba sasa unazungumza juu ya maisha yao, unazungumza katika anga yao ya rohoni, unazungumza katika kiroho chao. Unapoendelea kuwaita lile jina linaendelea kupata mzizi, linaendelea kupata msingi juu ya maisha ya wale watoto. Na kwa hivyo ni lazima ukaangalie, ninapoendelea kuita watoto haya majina, je, majina yanaweza kuathiri jinsi, yanaweza yakaathiri maisha yao ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo ni vyema ukaongee majina ama ukaite watoto wako majina ambayo yanamaanisha baraka, yanazungumza baraka, yanazungumza utambulisho, favor, kibali, neema. Jina la Bwana lipewe sifa katika maisha yao. Kwa sababu kama huku Ulaya tumekuja, majina ni very important. I'm telling you, very important. Kwanza likiwa liko kwa ID, hapa huwezi tumia jina ambalo haliko kwa document zako, birth certificate na passport yako. Huwezi tumia jina lingine. Hilo ndilo jina linajulikana na serikali hapa. Ndio ujue umuhimu wa majina yako. Kwa hivyo ukifanya makosa kidogo, hilo jina ndilo huwa linatafutwa. Sasa kama serikali ya ulimwengu inakutafuta kupitia jina lako, na katika ulimwengu wa rohoni ni vitu gani vinafanyika? Sababu nikifanya makosa tu hapo, watanikujia tu, watatafuta hilo jina mpaka walipate, manake wanajua. Sasa kama serikali inanijua na mahali niko, unataka kuniambia katika ulimwengu wa rohoni jina langu halijulikani? Linajulikana vizuri sana. Na kwa hivyo ni vyema tukaweze kuelewa, hakuna jina ambalo halina maana. Hiyo ndio nataka kukuambia nikimaliza. Hakuna jina ambalo halina maana. Na please, angalia sana upende kujua jina lako linamaanisha nini. Wewe umesoma, ndio, umefika university na ukamaliza, lakini kazi haipatikani. Lakini maisha yako hayaendi. Unaweka biashara hii inakufa. Unaweka nini hii inakufa. Unajaribu mambo hayaendi. Ni nini kinaleta shida? Ni nini kinasababisha mambo haya yakafanyika katika maisha yako? Mpendwa, si tu Mungu akusaidie ukaangalie jina lako lilitoka wapi.
Huenda jina lako ndilo linaharibu hatima yako, kwa sababu tumeona jina la Yesu ni mfano mzuri sana, limebeba identity yake, yeye ni nani na hatima yake na makusudi yake ya kuwa katika duniani hii. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa na kutokufahamu, sisi tunachukua tu majina tunabandika, tunachukua majina tunabandika. So unapochukua jina unabandika, ujue unabandika ile roho kwa huyu, na itamsumbua na itamtatiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mpendwa, tamani sana ukajue, kwa sababu maisha ya watu wengi yanaenda vile sivyo. Unapata mtu amesoma na yuko na makaratasi, akijaribu huku kunafunga, akienda kule kunafunga, akienda huku kunafunga. Ni nini kinaenda vibaya? Inawezekana ni jina lako linakuletea nuks katika maisha. Na ukijua ni jina lako, ni nini inahitajika ukafanye? Nenda mbele za Bwana, futa lile jina katika ulimwengu wa rohoni, ulifute kabisa. Utafute jina ambalo linaambatana na makusudi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu Mungu yuko na mpango mzuri na maisha yako. Ni vile ulikuwa huelewi na ni vile ulikuwa hujui. Lakini kwa nini vitu vinakaa tu vikibackfire kwa maisha yako? Ni nini kimeenda vibaya? Kama Mungu alikuumba na akamaliza kazi yako, ni nini ambacho kimeenda vibaya? Husongi. Unaolewa na huyu anakuacha, unaoa huyu unaenda. Ni nini kinaendelea mpendwa? Tataka kujua kama hilo jina la ukoo wenu ndilo ambalo linasababisha hizi hali zikafanyike. Na ukijua ndilo, nenda mbele za madhabahu za Bwana. Enda tu katika madhabahu ya Mungu, umtolee Bwana sadaka, mwambie Mungu, kama ulivyombadilisha Yakobo jina akaitwa Israeli, kwa sababu ulitamani kwake kukatoke taifa kubwa, hivyo ndivyo nimekuja kwako, unibadilishie hili jina nikaitwe mbarikiwa, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Lakini jina linazuia ukaafikiane na hatima yako. Mpendwa, watu kama sisi ukiona mahali vile Mungu ametufikisha hapa, ni zile kazi tumefanya. Ni zile kazi tumefanya. Tumefanyia kazi kubwa background za kwetu na majina yetu. Tumefanya kazi kubwa ili uone vile tufike mahali tumefika. Kuna kazi tumefanya. Kwa hivyo pia nawe ningekuambia tu kwa jina la Yesu, na ningekuomba usitulie, tamani sana kuelewa ni kitu gani kinafanyika katika maisha yako. Isiwe ulibeba ile roho ikaingia katika maisha yako na ndio inakutatiza na kukusumbua. Maisha ni ya kiroho na itakaa hivyo mpaka tufe na mpaka tutoke katika ulimwengu. Maisha ni ya kiroho, na ukiona vitu vinaharibika katika dunia hii ambayo tuko nayo katika mwili, ujue vitu vimeharibika katika ulimwengu wa rohoni. Ni nini kitafanyika mambo yakabadilike? Badilisha mambo katika ulimwengu wa rohoni. Bwana akubariki. Tuonane wakati mwingine Bwana akitupa nafasi. Amen.